السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي هدى عباده بقصص الغابرين وجعلها عبرة للتابعين إلى يوم الدين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي كانت حياته مملوءة بمكارم الأخلاق ومحاسن الصفات وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, na waomba tu wavumilivu, tuvumilie kwa muda mchache ili tuweze kukumbushana mambo mawili matatu, kwa sababu amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an Suratu Adh-Dhariyat katika aya 55 asema, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, na endelea kuwakumbusha, maana ukumbusho huwafaa walioamini. Maudhui yetu ya leo tutazungumzia adabu ya kula. Katika hichi kipengele tutazungumzia hadithi nne zilizofungamana na adabu ya kula. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye katika hadithi aliyopokea Dailami, abridu ta'ama, kipozeni chakula, fa innal harra la barakata fihi, sababu chakula kilichomoto hakina baraka. Hii hadithi inatufunza nini? Inatufunza kuwa Muislamu unatakiwa baada ukishaandaa chakula chako, ima umepika ugali ama mihogo au umepika wali au chakula chochote kile ambacho umepika. Sasa basi, kabla hujaanza kula, kitulize kwanza, kipe kama dakika 5 au zaidi ya dakika 5, kipate kupoa kile chakula, kipate kuondoka ule ukali uliopo ndani yake. Umeamka asubuhi, huna hata shilingi mfukoni, umesema acha nitoke kidogo nitafute chochote kitu. Umezunguka mpaka ukipata kazi ni saa 8 mchana. Umeng'ang'ana na kazi, mizigo bandiko, ukienda bandiko, ukienda, jua kali, jasho la kutoka. Umepata ile senti, basi iwe ni yenye kukuondolea maumivu, maana umepambana na kazi kweli kweli. Yani kifika nyumbani nako napambana na chakula, chakula moto, mpiga mkono wa kwanza kusakama, jiminya kifua kweli kweli, wewe lete maji wewe. Jasho ni lako, senti ni yako ya halali, ila inataka ikutoe roho sasa. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, abridu ta'ama fa innal harra la barakata fihi, kipozeni chakula sababu chakula kilicho moto hakina baraka. Hata ule chakula kiasi gani ubakie kweli kweli mpaka kuhema na hemea juu juu, urongo. Kile chakula hakiwezi kukutosheleza kabisa. Kwa nini kisikutosheleze? Kwa sababu umekula chakula cha moto, utafikiri umelazimishwa. Sheikh, umekwenda dukani au kibarazani, umepiga stori zako mbili tatu, kija ukishtuka tumbo la dai. Utafikiri ulipeza jana au juzi kuweka kitu tumboni. Nasikia wewe jamaa, chaka angalia nitakula nini, nasikia ubao mbaya na antoka kula. Hata dakika 10 ni nyingi, tayari analia njaa. Kwa nini sasa alia njaa? Kwa sababu amekula chakula cha moto na hataki kujua. Chakula ni moto, ila anacho mpaka kimalize. Anasema anachoma minyoo mwenyewe. Huku kuchoma minyoo au kujitesa ye mwenyewe, kula kwake mtihani. Hajui chakula kingine atakipata kwa njia gani. Kama ni minyoo, dawa zipo.
Kiburudishe kile chakula, kisiwe moto wala baridi. Maana kuna mtu anasumbuliwa na mshipa, akila kitu baridi tumbo la mtatiza. Sasa kisiwe moto wala baridi, kiwe katikati, ili ukila kiwe ni chenye kukutosheleza. Amesema Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, katika hadith aliyopokea Imam Ahmad, barakatu taam, baraka ya chakula. Baraka ni nini? Baraka ni ziada, au katika lugha nyingine baraka ni nyongeza. Allah subhanahu wa ta'ala ukifanya kile chakula kikawa ni chenye kuwatosheleza au kukutosheleza, ukala ukapata nguvu ya kusoma, nguvu ya kutembea, nguvu ya kuswali, nguvu ya kufanya kazi na kadhalika. Asema sasa alwudhu qablahu, ni kunawa kabla yake. Kabla hujaanza kula unanawa mikono yako. Kwa nini tunawe mikono? Kwa sababu binadamu ni mtu wa njia njia nyingi. Umepita huku, umeshika hichi, umeshika hivi, umeshika vile. Sasa kupitia kule kushikashika kwako, sio vyote ulivyoshika vipo salama. Ukipata chakula ukala bila kunawa mikono, unaweza kupata maradhi. Ndio maana unatakiwa kunawa mikono kabla ya kula. Kisha asema walwudhu ba'dahu, na kunawa baada yake. Ndugu zangu Waislamu, nadhani mmesikia na kufahamu jinsi Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyotufundisha. Jivunie sana, furahi sana moyoni mwako ikiwa wewe ni Muislamu, kwa sababu Uislamu ndio dini pekee iliyopo kwa mwongozo mzuri. Uislamu ndio dini pekee inayotuhimiza mambo bora yenye faida zaidi. Ila mtu sijivunie kajiita Muislamu na Uislamu wenyewe hujui, hutaki kuutambua. Kila time upo busy na mambo yako ya kidunia. Kwanza jivunie ikiwa wewe ni Muislamu. Pili, unaufata Uislamu. Tatu, unausoma, unaupenda na unautumia katika mambo yako yote. Ukiwa uko nayo hayo maneno matatu niliyosema, basi wewe ndiye Muislamu kamili. Sasa basi, ukishakipoza chakula chako alafu ukanawa mikono yako kabla hujaanza kula, unachotakiwa kukifanya au kukisema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith aliyopokea Bukhari na Muslim, samillaha, mtaje Mwenyezi Mungu. Kumtaja Mwenyezi Mungu ni vipi? Bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa nini tumtaje Allah? Kwa sababu yeye ndiye mmiliki wa vitu vyote vilivyomo mbinguni na hapa duniani. Umiliki magari, majumba, viwanja, makampuni ya kila aina, uwe na wanawake wazuri wenye heshima na watoto wingi wacha Mungu, sio kwa ujanja wako. Hivyo vyote ni Allah. Amekupa akili akaifanya sharp ikawa ni faida kwako, ni kwa nguvu zake Allah, na havilipiki, bei yake ni ghali ya ajabu. Ndio maana tunatakiwa tumtaje Allah kila tuendapo, tulalapo, makazini, vibarazani. Ila hapa nakusudia kwenye kula, unasema bismillah, ndio unaanza kula. Kisha asema wakul biyaminika, na ule kwa mkono wako wa kulia. Sasa hapo ndo panaponishangaza, binadamu tuna mikono miwili, kwa nini tule kwa mkono wa kulia tuuache wa kushoto au tusile na yote? Tutakuja zungumzia katika hadithi ya mwisho inayokuja. Kisha kamalizia wakul mimma yalika, na ule palipokuwa mbele yako. Sio ufanye kusimama uchukue chakula kule uketi ule usimame tena, au kiko kando yako, kinatakiwa kiwe mbele yako. Na hivi ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotufundisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi nyingine aliyopokea huyo huyo Bukhari na Muslim, idha akala ahadukum, atakapokula mmoja wenu, falyakul biyamini, na ale kwa mkono wake wa kulia.
Ni kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam anausisitiza sana huu mkono wa kulia? Kwa sababu ndo mkono wenye kheri, unatumika kwa salamu, kwa kukifungua kitabu cha Allah, na huu wa kushoto pia una kazi zake, unatumika kwa kustaji, kwa kutoa uchafu puani na kadhalika. Yote ni mikono mizuri, ila huu wa kulia ndio unaotumika sana kwa mambo mazuri. Huwezi msalimia ndugu yako Muislamu kwa mkono wa kushoto, na wakati mikono yote miwili unayo, acha kuwa nayo yote inafanya kazi. Kwa nini utoe salamu kwa mkono wa kushoto? Hii siyo heshima na sivyo ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anapotufundisha. Asema waliyakhudh biyamini, na utoe kwa mkono wako wa kulia. Waliyuti biyamini, na utoe kwa mkono wako wa kulia. Ndugu zangu Waislamu, huu mkono wa kulia kumbe hautumiki kwenye kula peke yake, unatumika kwenye kutoa na hata kwenye kutoa pia. Mwenzako ameona kitu kizuri akasema kitamfaa fulani, akagharamika kukinunua, amekuletea, unapokea kwa mkono wako wa kushoto. Huyo mwenye kukuletea hata kama hakuenda chuoni, ila anajua huo mkono uliopokea sio sahihi. Pokea kwa mkono wako wa kulia. Kama ni zaka au sadaka, toa kwa mkono wako wa kulia. Na hivi ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyotuhimiza. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuyasikiliza maneno yaliyo bora na kuyafahamu na tuyatumie kwetu na hata kwa wenzetu. Subhanallahi wa bihamdi, subhanakallahumma bihamdi, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.